Sana napenda
Basi tumuombee heri, basi pengine mapacha. Akiwa mapacha tutafurahi au ufurahi? Kwa kweli.
Ila Juma mkavu.
Au kavu sina, mimi sina kwambia ukweli.
Hutaki kunyosha.
Nikwambie kitu. Zuchu si mmemuona jamani katika imbeji si imbeji. Kwani mlimuona ana tumbo?
Ilikuwa inaonekana.
Watu wanasema kwamba
anavaa
Haki ya Mungu.
kila anavyotembea Zuchu anaficha mikono
mavazi ya kuficha sana.
Sasa kwa tumbo kama mtu ni mjamzito, hata alifiche vipi tumbo haliwezi kufichika.
yake hapo.
Tumbo waga inaenda mbele alirudi nyuma. Kwa hiyo kama ni imbeji imefanyika juzi tu, ina maana mngeliona tumbo jamani.
We ni familia bana, hebu tuambie ukweli, tusisikie sikie tu mitandaoni bana Lokole, hebu nyoosha kwanza.
Ndio hicho ninachokwambia kweli. Zuchu mzima kabisa na kesho mtamuona kwenye birthday. Si mmealikwa au? Mtamuona kesho.
Hapa kati pia pamekuwepo na stories za kwamba kuna namna Zuchu kaumizwa na zawadi ambayo Aaliyah alimpelekea mamake Diamond, Mama Dangote. Ni kweli kwamba kuna namna Zuchu aliumia sana kumwona Mama Dangote anapokea zawadi ya Aaliyah?
Sisi wa Mbeya waga tunapendaga vitu ambavyo vya kufikirika. Yaani sisi kinachotujia akilini ni kitu kibaya. Yaani habari mbaya ndio ambayo sisi tunaitaka sisi wa Mbeya. Zuchu hawezi kukasirika Aaliyah kupeleka. Aaliyah ni mfanyakazi. Mama Dangote ni bosi wake. Umeelewa vizuri? Nyie mnaona kampuni ni ya Diamond lakini si Diamond. Nyuma yake kuna mama yake ndio mwenye kampuni. Kwa hiyo mtu yoyote ilikuwa ruksa kumpelekea zawadi yule mama. Kwa hiyo Aaliyah akajiongeza. Unajua tena wewe kwa bosi kujichekesha vizuri, mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo Aaliyah akajichekesha mwenyewe kapeleka zawadi. Huwezi jua, you never know, kwa sababu birthday ni mwezi mzima. Kesho ni siku ya sherehe. Zuchu anaweza akampelekea kitu, anaweza akamzawadia gari. Hayo nimesema mimi, anaweza akamzawadia gari mama mkwe wake. Kwa hiyo safi, tusubiri tusimalize maneno.
Mfanyakazi kupeleka zawadi ya gari nzuri kiasi mengi mtandaoni, labda kuna jambo.
Nani ukapeleka gari? Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Hamna mtu alipeleka gari.
Juma
Ndio nasema hivi Zuchu labda kesho atamzawadia gari.
Okay. Sasa Juma, watu wanasema kwamba unapelekaje zawadi kwa ex wakati unajua ana mke wake, tena unaenda kumpa kabisa mama yake aliwahi kuwa mama yako mkwe.
Uzuri sisi ndo tunarudi pale pale. Sisi wa Mbeya ndio tunapenda kuvisikia hivyo vitu na sisi ndio uwaga waanzilishi wa hivyo vitu. Kwa sababu zile ndio type za Diamond, na ndio maana watu wengi wanasema Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond. Hakuna sehemu ambayo Diamond sasa hivi nikikwambia search hata YouTube vitu vinabaki. Alishawahi kumtangazaga Aaliyah ni ila sisi tulitamani, tuna wish, tunapenda kwa sababu ya kumkomoa labda Zuchu aumie, tukimweka Aaliyah itakuwa sawa. Si tukimweka nani itakuwa sawa. Kila mtu anasema lake. Mara Ashulei anatembea na Diamond. Huyu Diamond jamani, zingekuwa zinatokaga kwenye mwili sasa hivi asingeonekana hata macho.
Hivi mmemlipa Diva miezi 6 yake?
Mtu nani?
Diva the Boss alikuwa anawadai hela miezi 6, mjamlipa Wasafi.
Inadaiwa.
Inadaiwa, inasemekana.
Alivyodai yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe Diva anadai.
Inadaiwa.
Yupi? Yupi?
Umjui?
Yani
Umjui Diva?
Ivo the Boss
You the boss.
Aliyekuwa mfanyakazi mwenzio.
aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale vipindi vya mapenzi.
Mungu wangu.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unasikika unamjibiza katika mitandao ya Yes.
Mimi Juma mimi?
Yes, katika live yako.
Hapana, simfahamu.
Lakini unamjua? Umfahamu kabisa?
Simfahamu.
Kweli? Kumekuwepo na fununu za kwamba nyinyi mnaandika sana barua za kuomba kazi Crown. Kuna ukweli wote hapo?
Mimi Juma. Mimi Juma au kwa wengine?
Kwamba kwa wengine
Unajua nikwambie kitu. Umeona utangazaji, nyinyi pia wanahabari. Wanahabari na imani pia mmepitia vyuoni mmesoma. Sasa hivi uandishi wa habari imekuwa kama sio kama ni biashara. Imekuwa kama wacheza mpira. Sawa mama anakuja. Imekuwa kama wacheza mpira. Kwa hiyo mtu akipanda dau unabudi kwenda, umeona Ni dau lako tu na juhudi zako katika kazi. Kwa hiyo mimi sishangai mtu kutoka kwenye taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kama kuna dau nzuri wanalipa vizuri, ni sawa, sawa.
Juma, mimi swali langu la mwisho bwana.
Hakuna mtu anayetoka kwenda kuomba kazi, ila taasisi inamfuata mtangazaji.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho bwana, nimwache Gabi pia. Jana ulikuwepo kule kwenye lile jambo la A-list. Japokuwa ulitukwepa pale baada ya jambo ukasepa kujua mchomokaji. Lakini watu walitamani kujua Juma anasemaje, maana hawa huwa wako pamoja namna hii alafu baadaye mnasikia tena wamegombana. Vipi, unaonaje?
Kugombana kwa watoto wa kike kupo, hilo ni jambo la kawaida na halikwepeki, ila tu niwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu na roho za subra ili wafanye kazi, kwa sababu pia wamejitafuta, wamejipata, kwa sababu walikuwa wanazurura zurura tu mtaani.
Walikuwa hawana shughuli maalum ya kufanya. Irene Uwoya yupo Arusha, mara sijui huyu anauza nini. Yaani kwa hiyo kwa hiki alichokifanya Mungu awaongoze, kwa sababu sisi wa Mbeya story nyingi tunapata kutoka kwao. Kwa hiyo wao kama wameamua kufanya kitu, basi kile kitu walete ukweli, wasilete sasa fake. Wasilete kila siku matajiri wana hela wapo kwenye majumba makali, kumbe huko nyuma wana madeni. No, hatutaki.
Juma, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha jana na ni kitu gani ambacho kilikukasirisha jana?
Kitu ambacho kimenifurahisha jana na kitu ambacho nimeondoka nacho katika kichwa changu exclusive kabisa ni mahusiano ya Mbosso na Irene Uwoya. Wenyewe jana wameamua kuweka wazi. Yes.
Kwa hiyo Mbosso na Irene Uwoya
Na ulikuwa unajua kitambo,
Pika, nilikuwa najua muda mrefu. Kwa hiyo jana wameamua kuweka kitambo, pika pakua Masaki. Wanaishi wote.
tutakuwa tumetenda kosa kubwa kama hatutokuuliza hili swali.
Uliza.
Kajala na Harmonize wako pamoja?
Wamerudiana. Jana ndio wamerudiana, lakini ndani ya miezi miwili nyuma waliachana. Na ndio mimi nasema sio kuachana, walipumzika.
Sababu tatizo lilikuwa nini?
Sababu ni kubwa sana ambayo haielezeki, nikiitaja sasa hivi hapa Mama Gwajima ataniita. Asanteni kwa elimu.
Nipenda sana na
Basi tumuombe heri, basi pengine mapacha. Akiwa mapacha tutafurahi au ufurahi? Kwa kweli.
ila Juma mkavu.
Au kavu sina, mimi sina kwambia ukweli.
Hutaki kunyosha.
Nikwambie kitu. Zuchu si mmemuona jamani katika imbeji si imbeji. Kwani mlimuona ana tumbo?
Watu wanasema kwamba
anavaa
Haki ya Mungu.
kila anavyotembea Zuchu anaficha mikono
mavazi ya kuficha sana.
Sasa kwa tumbo kama mtu ni mjamzito, hata alifiche vipi tumbo haliwezi kufichika.
yake hapo.
Tumbo waga inaenda mbele alirudi nyuma. Kwa hiyo kama ni imbeji imefanyika juzi tu, ina maana mngeliona tumbo jamani.
We ni familia bana, hebu tuambie ukweli, tusisikie sikie tu mitandaoni bana Lokole, hebu nyoosha kwanza.
Ndio hicho ninachokwambia kweli. Zuchu mzima kabisa, na kesho mtamuona kwenye birthday. Si mmealikwa au? Mtamuona kesho.
Hapa kati pia pamekuwepo na stories za kwamba kuna namna Zuchu kaumizwa na zawadi ambayo Aaliyah alimpelekea mamake Diamond, Mama Dangote. Ni kweli kwamba kuna namna Zuchu aliumia sana kumwona Mama Dangote anapokea zawadi ya Aaliyah?
Sisi wa Mbeya waga tunapendaga vitu ambavyo vya kufikirika. Yaani sisi kinachotujia akilini ni kitu kibaya. Yaani habari mbaya ndio ambayo sisi tunaitaka sisi wa Mbeya. Zuchu hawezi kukasirika Aaliyah kupeleka. Aaliyah ni mfanyakazi. Mama Dangote ni bosi wake. Umeelewa vizuri? Nyie mnaona kampuni ni ya Diamond, lakini si Diamond. Nyuma yake kuna mama yake ndio mwenye kampuni. Kwa hiyo mtu yoyote ilikuwa ruksa kumpelekea zawadi yule mama. Kwa hiyo Aaliyah akajiongeza. Unajua tena wewe kwa bosi kujichekesha vizuri, mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo Aaliyah akajichekesha mwenyewe kapeleka zawadi. Huwezi jua, you never know, kwa sababu birthday ni mwezi mzima. Kesho ni siku ya sherehe. Zuchu anaweza akampelekea kitu, anaweza akamzawadia gari. Hayo nimesema mimi, anaweza akamzawadia gari mama mkwe wake. Kwa hiyo safi, tusubiri, tusimalize maneno.
Mfanyakazi kupeleka zawadi ya gari nzuri kiasi mengi mtandaoni, labda kuna jambo
Nani ukapeleka gari? Nani kapeleka gari?